Mapadri nchini Tanzania umefanikiwa kupata safu mpya ya uongozi baada ya ule wa awali kumaliza muda wake. Uchaguzi huo umefanyika baada ya mkutano mkuu wa mwaka wa mapadri uliofanyika katika ukumbi wa AMECEA uliopo makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Kurasini, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa Mhashamu Joseph Mlola, askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma, ambaye ni mlezi wa umoja huo. Mhashamu Mlola, mbali na kuwaapisha, alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu mapadre, tunapokutanika hapa jioni hii, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi tangu tumeanza vikao vyetu hapo jana, na leo hii tumekamilisha vikao vyetu hivi vya Umoja wa Mapadre Tanzania UMAWATA Taifa kwa kupata viongozi wapya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anapenda kutushirikisha utume ndani ya kanisa na ambaye anapenda tuendeleze kazi ile ambaye mwanaye Yesu aliifanya hapa duniani, na sisi kwa namna ya pekee kwa daraja takatifu anatupa nafasi hiyo ya kuweza kuendeleza ule utume ambao ameuanzisha na kuliongoza kanisa lake. Nasi kwa umoja wetu kama mapadre, basi tumechagua viongozi wetu wa kutuongoza kwa kipindi kijacho cha miaka mitatu, na hivi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kuwaombea na kuwapongeza. Pamoja na kuwaombea na kuwapongeza, tujue kwamba wao ni mapadre wenye utume katika majimbo yao na hapa barazani pia kwa nafasi ya katibu, na hivi wanayo majukumu mengi, na haya tumewaongezea ili watuhudumie, waongoze umoja wetu, na sisi hatuna budi kuwapa ushirikiano, tena ushirikiano wa karibu kabisa, tukitambua kwamba ni wajibu ambao ungeweza kumwangukia yeyote kati yetu, lakini imempendeza Mungu nasi ambao tumewachagua washike nafasi hizo, watuongoze na waongoze umoja wetu kwa miaka hii mitatu iliyoko mbele yetu. Tunaposikia neno hili la Mwenyezi Mungu kutoka mwinjili Luka, basi tukumbuke kama Yesu anavyozungumzia hapa kwamba yalitokea mashindano kati yao, kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Kwetu sisi si jambo la kuwa mkubwa au mdogo, la msingi zaidi ni huduma, kuhudumu kama Yesu mwenyewe alivyokuja kwetu kwa ajili ya kutumikia na wala si kutumikiwa. Kumbe hawa ambao wamechaguliwa ni watumishi wetu, ni watumishi wa mapadre wenzao. La msingi ni sisi tusiwape mzigo kwa kushindwa kutekeleza wajibu wetu na kutekeleza yale ambayo tunaelekezwa na katiba ya umoja wetu, bali tuwe mstari wa mbele na kila mmoja akifanya wajibu wake, tunaamini kazi hiyo itakuwa nyepesi. Tunapowakabidhi na wanapoahidi na kula kiapo mbele yetu kwa kuanza ngwe hii mpya, tuwaombee ili nasi tukishirikiana nao tuweze kupiga hatua kubwa zaidi, na hasa katika kuhakikisha yale yanayotuhusu tunayatekeleza vyema, yale yanayotuangukia na sisi tuyatekeleze pamoja nao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwakilishi wetu ambao tumekuwa nao katika kikao hiki cha mwaka huu.
ambapo majimbo yote yameshiriki isipokuwa majimbo mawili. Hili ni jambo muhimu, na kwamba tuliyozungumza na kuyapanga yamefika mahali pote. Hata wale wachache ambao hawakuweza kufika, tunaamini kupitia vikao vya kanda zetu, basi na wao watapata ujumbe. Na hivi tuende ndugu zangu, tukaimarishe kanda zetu, tuwe na vikao vyetu, tuwe na yale ambayo yanatuhusu kwa pamoja, kuanzia jimboni tuende ngazi ya kanda, na hivyo na huku taifani tutakuwa tumeshaweka msingi imara utakaotusaidia kusonga mbele kwa ufanisi zaidi. Basi kwa masifu haya ya jioni, iwe ni sehemu yetu ya kumshukuru Mungu kwa kukamilisha kikao kikuu cha mwaka huu, na tunapowasimika viongozi hao wapya, tuendelee kuwaombea na kushirikiana nao ili wanapotuhudumia wasikie kwamba wanatekeleza wajibu ule ambao Kristo mwenyewe angependa kuufanya, lakini amependa kuwashirikisha na anatushirikisha na sisi kila mmoja kwa nafasi yake katika utume. Mwenyezi Mungu awe nasi, Mwenyezi Mungu awe na viongozi wetu hawa, ili katika kutekeleza majukumu yao basi tuzidi kuimarika katika umoja wetu na katika utume wetu, nasi tuweze kumtukuza Mungu zaidi pamoja na wale tunaowahudumia katika majimbo yetu. Basi kwa nafasi hii sasa tuingie katika sehemu hiyo ya ibada ya kula kiapo kwa hawa waliochaguliwa leo katika kuongoza umoja wetu. Nipende kuwaita hao waliochaguliwa: Mwenyekiti Padre Leonard Maliva kutoka jimbo la Iringa, makamu mwenyekiti Padre George Nzungu, jimbo kuu la Mwanza, katibu Padre Alfred Kwene kutoka jimbo la Musoma, naibu katibu mkuu Padre Paul Haule kutoka jimbo la Mtwara, na mweka hazina wetu Padre Novatus Mbaula, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndugu zangu viongozi tuliowachagua watasaidia kazi ya utume wa kanisa kwa namna mbalimbali. Maisha na utendaji wa jumuiya ya mapadre katika Tanzania utategemea kwa kiasi kikubwa uongozi bora na utayari wao katika kutumia karama na majitoleo yao. Basi katika nafasi hii tuwaombee ili waweze kupokea wajibu waliopewa na kuwa tayari kusikiliza sauti ya Kristo katika wajibu huu mpya. Ndugu zangu katika Kristo, mbele ya wawakilishi wa jumuiya ya mapadri na waalika sasa na kuwakabidhi rasmi utumishi huu ambao wenzenu wamewachagua ili kuwatumikia. Kabla ya kiapo chenu, napenda kuwauliza yafuatayo. Mko tayari kushirikiana na viongozi wa umoja wa mapadri wa ngazi zingine ili kuboresha na kuimarisha umoja wa mapadri katika kanisa la Tanzania na mahali pengine? Mpo tayari kutumikia kwa moyo wa majitoleo nafasi zenu kusaidia kuimarisha utume ndani na nje ya kanisa kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Ndiyo, tuko tayari.
Kwa nafasi zenu, mpo tayari kutetea na kulinda mafundisho na mapokeo ya kanisa kadiri ya mafundisho ya kanisa?
Ndiyo, tuko tayari.
Sasa itafuata kiapo.
Mimi Padre Leonard Maliva niliyechaguliwa na mapadre wenzangu kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Mapadre Tanzania.
Mimi Padre George Mzungu niliyechaguliwa na mapadri wenzangu kuwa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Tanzania.
Mimi Padre Alfred Kweni niliyechaguliwa na mapadre wenzangu kuwa katibu mtendaji wa Umoja wa Mapadre Tanzania.
Mimi Padre Paul Haule niliyechaguliwa na mapadre wenzangu kuwa makamu katibu wa Umoja wa Mapadre Tanzania.
Naapa kuwa mwaminifu katika kuitumikia nafasi hiyo kwa msaada wa Mungu, nikishirikiana na viongozi wenzangu ili kujenga ushirikiano kamili katika daraja la makleli na uongozi wa Kanisa la Tanzania.
Mungu Mwenyezi wa milele, uliyejifunua kwa mataifa mbalimbali, uliye asili ya hekima na busara, ni kwa uweza wako uongozi wa kidunia unawezekana. Tunakuomba uwajaze roho wa hekima, busara, upendo na unyenyekevu hawa viongozi waliochaguliwa, ili daima waweze kuwa tayari kuwatumikia wenzao kwa moyo wa upendo na hekima ya kushauri kwa busara pale wanapotakiwa kuwasaidia wenzao, ili kanisa na watumishi wake hasa mapadre waweze kuenenda kadiri ya mpango na mafundisho ya Kristo mwenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen.
Na sasa nitawakabidhi katiba yetu ya umoja watakayoitumia katika majukumu yao ya kukutumikia. Na wakabidhi katiba hii iwe mwongozo wenu wa kuwasaidia katika utume wenu.
Tumshukuru Mungu.
Safu mpya ya UMAWATA inajumuisha Padre Leonard Maliva kutoka Jimbo Katoliki Iringa ambaye ni mwenyekiti, Padre George Mzungu kutoka Jimbo Kuu Katoliki Mwanza ambaye ni makamu mwenyekiti, Padre Alfred Kwene kutoka Jimbo Katoliki Musoma ambaye ni katibu, Padre Paulo Haule kutoka Jimbo Katoliki Mtwara ambaye ni naibu katibu mkuu, na Padre Novatus Mbaula kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam ambaye ni mweka hazina wa UMAWATA. Tuendelee kuombea umoja huu wa mapadri wa Tanzania ili waendelee kuishi utume wao ambao wamechaguliwa kwa umoja wao ili kuwaongoza kundi zima la UMAWATA.
Tuwapongeze tena.